What's up everybody? Yeah, it's our blessing day. Tunakutana hapa Don TV. You know, ni sehemu moja tu ambayo unapata trending story ambazo zimetrend kwenye entertainment industry through kibongo bongo and international. They call me Drama Pop King, the king himself. Noma na nusu. Eh bwana, kama hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu bwana, utakuwa una feli ile mbaya. Kikubwa tu ni kusubscribe, kutap na bell symbol ili kwa zote zinazoendelea hapa Don TV. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa masuala ya burudani na stori za mastaa wa hapa Bongo Bongo, bila shaka utakuwa unafahamu kama mrembo Wema Sepetu husherekea siku yake ya kuzaliwa mnamo tarehe 27 Septemba. And siku ya Ijumaa tarehe 27 Septemba Wema Sepetu aliweza kusherehekea birthday yake. Alituambia kwamba itakuwa ni Bad and Bougie birthday party, na kweli ilikuwa hiyo. Ilidondoka maeneo ya Elements, ambapo hashtag ya birthday hiyo, I mean hashtag inayo utakuwa unanielewa, ambayo mrembo Wema Sepetu aliweza kuiweka ni kunyuka. You got me? Kunyuka maana ni kutupia mitupio. Kwa hiyo siku ile ilikuwa ni usiku wa kunyuka, kila mtu alitakiwa kutupia mitupio na mastaa kibao ile ambayo waliweza kujitokeza kama Wolper, tukimwongelea Gigy Money, Vanessa Mdee, Aunty Ezekiel, Pierre, Petit Mane, many, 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 many more waliweza kutokea kwenye birthday ile ku make support kwa Wema Sepetu. Pia sisi wadau nasi tulikuwepo bwana, tuna nyapia nyapia story mbili tatu na mambo mengi yaliweza kuhappen. Tuliweza kuona mambo mengi, pia aliweza kutoa mahela yake, lakini story kubwa zaidi ni kwamba Wema Sepetu before ya party yake, rafiki yake mpenzi Aunty Ezekiel aliweza kumzawadia zawadi ya gari yenye thamani ya shilingi milioni 30. Imekuwa ni story kubwa, kila mtu ameliongelea hilo, imekwenda viral sana. Watu wame make comment kwenye hiyo issue kwamba alipata wapi hela kununulia gari hiyo, lakini Aunty Ezekiel akasema mimi hela nazo na huyu ni rafiki yangu, lazima ni show love, ni show love tu. Lakini kwenye party yenyewe siku hiyo aliweza kusema kupewa gari la Crown na shemeji mpya, shemeji mpya ambaye hafahamiki bwana, ni unknown. So maybe tutaweza kumfahamu our in-law mpya, maana imekaa muda mrefu sana tangu skendo zake zitokee, na mwaka huu tunafahamu Wema Sepetu amepitia mambo mengi, so alituficha shemeji yake kwa muda mrefu. Maybe anaweza katuweka wazi soon as possible, na tunafahamu kwamba siku hiyo ya Ijumaa Official Lini naye alikuwa na birthday party yake pande za Mlimani City, lakini sijui kulikuwa kuna ushindani katikati. Wema ndio aliweza kupata watu wengi kushinda Official Lini. Official Lini ukumbi wake ulikuwa unapwaya. Bwana, wiki hii imekuwa ni wiki ya matukio ya birthday. Wema Sepetu ameweza kufanya party kubwa sana na matukio yamehappen mengi. Je, unataka kumfahamu shemeji yetu mpya? Wewe kaa karibu tu na Don TV, sisi tutakuletea update zote, na mimi msanuaji wako Drama Pop King niko kwa ajili ya kukuletea mambo yote yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii. Till next time bwana, tuishie hapo. Bye bye. Kikubwa tu ni kusubscribe YouTube channel yetu, kubonyeza bell symbol ili kuwa wa kwanza kupata update kutoka Don TV. Bye bye.